Wewe nini shida?
Nisikia vibaya.
Au kichwa hiki?
Yaani sielewi.
Sawa, basi ngoja tufanye harakati za kukupeleka hospitali.
Sawa kweli yani brother.
Lakini tutaendelea na somo yako.
Siwezi, sidhani.
Sasa hebu ngoja nikupe maji kwanza ya dawa. Sawa.
Bwana vipi? Ngoja tuone ugonjwa wake unaelekea.
Yaani mtu mpaka afe ndo mtaamini kama anaumwa.
Labda nikwambie kitu mdogo wangu. Kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani ni kipindi cha kuchuma. Ni kipindi cha kupokea rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hata ikitokea umekufa leo, basi amini kabisa kwamba utaiona pepo. Sawa. Na isitoshe, huu mwezi wa Ramadhani shetani kafungiwa. Hakuna cha jini wala ibilisi. Hata unapokuwa kule kaburini unapokuwa unapokewa na malaika. Kwa mdogo wangu utakuwa umeenda kwa bahati njema kabisa. Kwa hiyo usijali. Endelea. Tuone mwisho wako.
Sasa mimi naumwa brother. Sasa naumwa. Hizi dini zimeletwa tu mzee wangu. Ona kaa na rafiki yangu tafikiri dini ya babako bwana. Ah. Hiyo kufungulia kimoja tu.
Alaji. Alaji.
Nilimwambia ndugu yako.
Hizi tekniki.
Unaona? Nilikwambia ujanja anaofanya yeye sisi hapa tumeufanya 19. Anakuja kutuletea hapa leo.
Eti unatetemeka hapa.
Sasa mwezi huu lazima nihakikishe vyungu vyote 30 kamaliza.
Hey. Ya, okay.
Yaani ili ajue kwamba anakaa na watu ambao tumeshapitia utoto anaoleta leo. Mwache tumuone. Ngoja tuone atakuja na lipi tena.
Ila hizi tekniki sana.
Bila shaka hujaswali leo.
Ni kweli kwa sababu niliamka nikawa najisikia kichwa kidogo kinauma hapo. Nikaamka hapo nikajivuta vuta sasa. Nikaona niende hata mchana tu, nitaenda hata mchana kuswali.
Yaani kama vile swala ni ya baba yako, unajipangia tu kwamba utafanya unavyojisikia wewe. Swala la kumtafuta Mwenyezi Mungu na kutafuta rehema zake na baraka zake sio swala la kujipangia wewe. Hebu fikiria, sisi tumeamka saa 11 tumeenda kuswali. Tumekuamsha. Tunajua unakuja kumbe hujaja. Tumerudi muda wote umekaa, vyombo vyenyewe hujaosha, hujafanya kazi aina yoyote. Muda wote tena saa 7 tumeenda masjidi, tunarudi umekaa hapo unaangalia TV, unachezea simu yako. Hivi Raji, kuna maisha baada ya hapa. Hautaishi na sisi siku zote hizi katika maisha yako. Kesho na kesho kutwa utakuwa na familia, utakuwa na watoto. Unataka watoto wako wapate misingi gani? Unataka watoto wako waishi katika misingi gani unaitaka wewe? Naomba nikukumbushe jambo moja. Sisi wazazi wetu wote ni Waislamu. Ni Waislamu kabisa. Hakuna sijui tu mchanganyo changanyo, sijui Muislamu, sijui Mkristo, hakuna. Baba Muislamu, mama Muislamu. Tumezaliwa katika dini ya Kiislamu. Unashindwa kufanya kitu gani? Sisi tunawafanya unashindwa kutuiga. Semeni. Hebu ongea na mdogo wako, mimi ananichanganya nitakuja kumbabua huko.
Rajabu, anaosema Blaza Masudi ni yako sahihi sana. Na kwenye kipindi hiki cha Ramadhani Mwenyezi Mungu katupa last chance. Tushindwe sisi kuzitumia hizi fursa. Sasa kama wewe ndugu yangu hutaki kufanya ibada, kufunga kwenyewe mpaka tulazimishane tugombane. Sisi leo hii tupo, kesho na kesho kutwa sisi hatupo. Na siku zote mtu anayekwambia ukweli hujue anakupenda. Hebu yafanye yale ambayo anatakiwa kufanya. Sawa? Wewe mtoto wa Kiislamu, mimi nakwambia leo hii ukiingia kaburini hakuna kitu chochote kitakuja kuja kutetea wewe, kwa sababu hujafanya yale ambayo unatakiwa kufanya. Haujaswali, upo upo tu. Sasa haujapoteza muda. Na msikiti haukimbii, upo pale pale. Kwa hiyo nenda kati ya uzu uende ibadani. Hebu naomba hiyo pasa. Naomba hiyo. Astaghfirullah lazim. Welaji.
Nini?
Eti anaangalia picha za wakubwa huyu.